Funguka leo. Asubuhi nilikuwa naomba na mwanamke mmoja yuko Ulaya, yeye ni mzungu. Wakati nilikuwa ninaomba naye, ghafla nikasikia anaanza kutetemeka, anapiga kelele. Nikaanza kusema, ewe pepo iliye ndani ya huyo mwanamke, I command you in the name of Jesus, come out. Nikasikia huyo mwanamke anapiga kelele kule Ulaya, mimi niko hapa Tanzania. Pepo anasema I'm leaving, I'm leaving, ninaondoka, ninamwacha. Na leo ninakuambia kwa jina la Yesu, kama kwa simu pepo anaweza kutoka, sasa kwa live maisha yako leo nasema yatabadilika. Aliyenielewa anasema yatabadilika. Anayenisikia sawasawa anasema yatabadilika. Anayenielewa anapiga kelele, inasema inabadilika. Nasema leo kwa jina la Yesu, nasema leo kwa jina la Yesu, kama walikufunga, waliwahi kukufunga usiweze kupata kazi, wiki yako ya kazi yako kuachiliwa, ndiyo wiki hii, ndiyo wiki hii. Nasema ndiyo wiki hii. Kama walisema utaolewaka, nasema wiki ya ndoa yako kueleweka ni wiki hii. Ninaongea na mtu kwa jina la Yesu. Kama walifunga anga ya uchumi wako, wiki ya uchumi wako kuachiliwa, ninasema ni hii. Nasema hiyo ndiyo wiki halisi, hiyo ndiyo wiki halisi, hiyo ndiyo wiki halisi. Uchumi wako itaachiliwa, heshima yako itaachiliwa. Kuna watu naona Jumapili asubuhi mahali hapa wakisimama kwa madhabahu, wakishuhudia kilichotendeka, wakishuhudia kilichotendeka. Wewe ni mmoja wao, wewe ni mmoja wao. Nasema inatokea kwa jina la Yesu. Aliyekuroga na tabu wiki hii, aliyekuroga na tabu wiki hii, awe mjini awe kijijini na